Bwana, mambo vipi? Karibu sana tuzungumze soka, na hapa leo niko na mjumbe na msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga, tawi la Young Africans Sports Club, na huyu bwana anaitwa NASSORO. Kama kawaida, tumekuwa tukizungumza naye mambo mengi sana kuhusu Yanga yake. Leo ni mwendelezo wa kuendelea kuzungumza naye na kutuambia vile ambavyo anaona Young Africans yake performance kiujumla, lakini pia kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Pamba ambao wanacheza siku ya kesho. NASSORO ana mengi ya kuzungumza, lakini pia una mengi ya kucomment. Tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, na hapa udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upate huduma bomba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Tupo wazi kwenye matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie na huduma zao ambazo wanazitoa. NASSORO, vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Kweli mimi ni mjumbe wa tawi la Kongowe Mzinga.
Ndio.
Pili ni msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga.
Sasa
Ni tawi bora kabisa ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
tawi bora ndani ya Afrika Mashariki na Kati kwa kutokea la Yanga.
Hajawahi kutokea.
Hawa wanaanzisha matawi sasa hivi haya.
Watakuja kuiga. Ndio tawi peke yake linamiliki gorofa. Tawi lipo juu ya gorofa. Ndio tawi peke yake linamiliki ukumbi wa mpira.
Wengine wajaamua kusema hawa hawana msemaji pia.
Waambie wamtafute msemaji waje kuongea na waje kuonesha uthibitisho.
Kuna wale wanaitwa Young Z, Young Z sijui nini wale.
Yangzi waambie
Au wale wa mtandaoni hawana tawi.
ujue kila mtu ana tawi lake design yake. Sasa atakwambia Yangzi, mwambie kuonesha tawi lake lipo gorofani afu lake ni tawi ofisi ipo gorofani afu ofisi mali yao. Waambie walete.
Yaani gorofa la kwenu.
Yeah.
Hamjapanga.
Hatujapanga sisi. Juu tawi, chini tumepangisha. Nyuma tuna ukumbi wa kuangalia mpira. Hao ndo tawi la Kongowe Mzinga.
Sawa sawa. Bwana huyo ni NASSORO bwana Kitamba, lakini lengo ni kuendelea kuipeperusha bendera ya Young Africans iendelee kufanya vizuri, si ndio?
Yaani lengo ni daima hakuna ushindani na matawi hayashindani. Si ushaelewa?
Lengo letu moja.
Hapa ni lengo letu daima mbele nyuma mwiko.
Sawa sawa. NASSORO bwana, nimepitia page ya Young Africans nikaona jana mazoezi yanayofanyika. Nimeona Stephane Aziz Ki kwenye tizi, kocha Manqoba Mngqithi anapelekewa mfumo, nadhani kuelekea mechi ya Pamba. Alafu nikaona Clement Mzize yuko mazoezini, nikamwona Selemani Mwalimu anapiga tizi, huyu naye alikuwa anauliziwa sana. Alafu pia nikaona kina Yao Kouassi wamejumuika kwenye mazoezi, alafu tizi linaonekana kama tizi kali hivi ambalo linafanyika, maana ile sura ya kocha Manqoba na sura ya kocha wenu wa viungo sio poa, yani inaonekana kabisa kazi kazi inafanyika. Sasa nyie kwa hii timu mnavyoisuka na wachezaji mnaotuonyesha, sijui akina Mzize ambao inaonekana kama hapo kwenye kikosi, kina Selemani Mwalimu, Stephane Aziz Ki, nyie mnamtisha nani?
Sisi hatumtishi mtu. Sisi tumeandaa timu yetu. Sisi hatujaje kumtisha mtu shehe wangu. Sisi tumeandaa timu yetu Babu Ali. Tumeandaa timu yetu ije kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaandaa timu yetu kwenda kucheza klabu bingwa. Sasa mtu kama anaogopa, anaogopa yeye. Sisi hatumtishi mtu.
Hakuna mtu anayetishwa.
Hatishwi mtu. Wewe kama unajiamini ile timu yako inyolewe.
Maana tena mambo ya kupostiana sijui akina Aziz Ki, hao wote walikuwa wanauliziwa, wakina Selemani Mwalimu.
Klabu kubwa Babu Ali, klabu kubwa lazima iwe na wachezaji wakubwa. Si ushaelewa? Na wachezaji wakifanya mazoezi lazima wapostiwe kwenye posti ya klabu. Kama wewe na timu yako dhaifu, ukiona inavyopostiwa lazima utafanyaje? Utaogopa. Ila sisi hatumtishi mtu.
Maana Yanga imekusanya wachezaji wakubwa wote.
Yanga ni Madrid ya barani Afrika.
Madrid ya barani Afrika.
Ya.
Hilo mimi nakataa.
Wewe kama unakata wewe si Simba. Sasa mimi nitakulazimisha.
Mimi sijakwambia mimi Simba.
Wewe kama unakata wewe si Simba. Ila Yanga ni Madrid ya barani Afrika, Yanga ni Madrid ya Afrika Mashariki na Kati.
Nikuulize swali.
Niulize.
Ulaya kule UEFA nani anaongoza kuchukua makombe mengi?
Madrid.
Madrid. Kwa nini Ahli tusiipe Madrid wakati klabu ya karne ambayo ina makombe mengi ya Afrika?
Ya. Al Ahly sasa kanitafute nani mshabiki wa Al Ahly aifananishe na timu yake. Mimi ndio ifananisha Yanga Afrika, huwezi kunitajia Al Ahly bwana. Babu Ali wewe mbona unaumia sana nikitaja Yanga Babu Ali?
Wewe labda useme Yanga Madrid ya Tanzania ya Bongo.
Sio Tanzania tu, Yanga Madrid ya Afrika Mashariki na Kati, Yanga Madrid ya Afrika. Ukitaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo.
Mtazamaji wangu, wewe unataka utaki?
Atataka tu.
Yanga Madrid ya Afrika.
Ya Afrika. She wangu, hebu kaangalie binadamu waliojaa Yanga Afrika. Huwezi ukafananisha na timu hizi pangu pakavu tia mchuzi. Babu Ali.
Kwa nini Yanga isiwe Barcelona? Hivi Madrid na Barcelona katika misimu hivi karibuni nani kapigwa mara nyingi?
Kapigwa mara nyingi.
Hiyo dabi hiyo.
Dabi kapigwa mara nyingi Real Madrid.
Sasa kwa nini iwe Yanga?
Ila Real Madrid mimi sijazungumzia kwenye kufungwa.
Kwa kigezo kipi?
Mimi sijazungumzia kwenye kufungwa. Mimi nimezungumzia Real Madrid, hakuna mchezaji anomtaka duniani akamkosa.
Yaani kwa lengo la kuchukua wachezaji.
Ya.
Hiyo ndio Real Madrid.
Sisi ndio Real Madrid.
Engineer Kondo nani? Perez.
Perez, hey.
Mna jeuri nyie.
Sio jeuri, jeuri ya pesa. Kama una pesa Babu Ali huwezi kuwa na jeuri.
Siku mkifungwa hapa tunaanza kuwatafuta kwenye simu na sio wataambia niko bize.
Wa Tanzania sijaiona timu kuja kuifunga Yanga mwaka huu.
Niko bize bwana na document za ofisi.
Sikatai, mpira unadunda Babu Ali. Mpira unadunda ila mpira udundi kwenye maji. Mimi nimetizama mechi zote za ligi kuu. Bado sijaona timu ya kuifunga Yanga. Labda tunavyoendelea kucheza, labda watakuja kubadilika. Lakini kama watakuja kucheza kama tulivyoanza, sijaona timu ya kuja kuifunga Yanga.
Msimu huu kuna timu imeshinda goli nyingi mechi moja. Ni nani si yule alimtia mwenzake goli kama 7 kitu ngapi ile?
Ken Gold alimpiga Kagera goli 6.
6 eh?
Yeah. 6-2.
Ken Gold huyo.
Yeah.
Wa moto naye huyu.
Wa moto, lakini yeye na yeye atakuja kupigwa kipigo kama alichompiga mwenzake.
Kwa wale wamepigana wenyewe.
Sasa wamekutana wenyewe kwa wenyewe. Kwa wakikutana wenyewe kwa wenyewe watasumbuana. Ila ukija kukutana na Young Africa utatuambia wapi ulipoficha.
Ligi yetu imekaa kama umbo fulani hivi. Yaani juu nene, yaani kuna matimu majiant ndo yenyewe hayafunguage hayo, kuna Simba na Yanga.
Asofunguaga ni kwenye ligi yoyote anafungwa. Tuseme afunguage. Yanga si alifungwa mwaka jana na Dodoma.
Sasa mimi hapo nilikuwa namalizia nasemaje? Kwamba yoyote unasema hapo atakutana na Yanga msiba, sio Yanga peke yake, hata kukutana na Simba msiba katika wale wawili. Mimi ndo maana yangu hiyo.
Kama wewe unaona wewe kuona maana yako timu yako naye ni giant, sawa. Ila mimi Simba kwenye giant wa Tanzania mimi simpi.
Aumbi. Simba sio giant.
Giant Tanzania ni mmoja tu, Yanga Afrika peke yake.
Giant unasababishwa na nini? Yaani kipi kigezo cha kusema NASSORO Young Africans ni giant?
Yeah. Mimi nazungumza Yanga Afrika ni giant Tanzania kwa sababu Yanga ndio timu yenye vikombe vingi Tanzania, hakuna timu nyingine yoyote. Ndio giant wewe.
Vikombe vingi ndio giant.
Yeah.
Giant sio kwamba klabu kongwe laanza muda mrefu.
Hata ukija kwenye kongwe, klabu kongwe nani kama sio Yanga?
Kwa sababu Afrika Kusini yupi giant? Mamelodi au Kaizer Chiefs na Orlando.
Kwa sasa hivi giant Mamelodi Sundowns.
Kwa sababu ya vikombe.
Sasa kuna giant kuzaliwa siku nyingi, vikombe kwanza.
Hebu tuambie, giant ni mkongwe au kuchukua vikombe vingi?
Giant ni kuchukua vikombe vingi.
Ndio giant.
Yeah.
Sio umri wako kwa mrefu.
Kwa sasa umekuwa na umri mrefu afu una vikombe.
Una maendeleo, sio giant.
Sasa una nini? Ugiant wa nini?
Kwa hiyo inapotajwa giant wa Tanzania, Young Africans.
Yanga peke yake.
Mbona Simba anasemaga klabu giant ni Simba na Yanga pia ikifuata ikiwepo.
Wanajichekesha hao.
Alafu kuna mchambuzi mmoja alisema Simba ndio klabu namba 1 kwa Tanzania.
Kwa nini?
Yeye anafuata zile renki za CAF zilizopangwa, Yanga Simba sio yuko juu, alafu Yanga yuko chini yake. Kwa hiyo kuja kwenye taifa Simba atabaki juu, Yanga yuko chini.
Kwa hiyo yani mtu anakuwa juu kombe ana.
Renki za CAF.
Sio wangu renki za kafu. Mimi sifuatilii renki za kafu kwa sababu renki za kafu una kombe na kwa renki. Shusha.
Basi zile pointi.
Pointi.
Zile pointi mnazokusanya.
Pointi bila makombe kuna pointi?
Mbona nyie mko pale wa 10 na ngapi? 11, 12.
Ndio mimi naiongelea.
Kwa kule upoongelei.
Mimi naongelea vikombe.
Siku basi mkimshushia Simba hapo usije na furaha yako kana nataka tumuongelee Simba tumefika kichaka chake.
Mimi mwaka huu nitaenda kuiongelea Yanga itapofika nusu finali na finali.
Mkimshusha Simba utaongelea tuna kawaida.
Siwezi kuongelea kawaida.
Ah bwana.
Sasa sisi kumshusha Simba tumemshusha mara ngapi?
Hii risiti inabaki.
Sisi Simba tushamfunga sana. Kwa hiyo mimi Simba nimcheki kitu gani sisi?
Mkimshusha kwenye renki za CAF kule.
Mimi sisemi renki hapa Babu Ali, mimi nazungumzia ndoo.
Vikombe.
Ndani ya Afrika Mashariki na Kati hakuna timu inayompita Yanga kwa vikombe vingi.
Sawa.
Nakubali.
Ukija barani Afrika, National Al peke yake ndio alomzidi Yanga.
Giant wa Afrika.
Toka National Al pale Afrika unamfuata Yanga.
Kwa bado National tumchukulie Giant japokuwa hajachukua ubingwa.
National Giant wa Afrika.
Kwa Young Africans mfano msimu wake kikosa ubingwa lakini bado Giant. Kwa sababu ana vikombe vingi.
Sasa vikombe vingi. Simba akaachwa mara chungu mzima na Yanga. Hawezi kuwa giant wa nchi hii.
Sawa sawa. Hapo sasa hapo nakuelewa.
Si ushaelewa? Kwa hiyo Simba yeye miongoni kwenye timu ndogo na yeye yumo.
Simba zote mdogo bwana.
Sasa timu kubwa kwa nani?
Yaani
Hivyo Yanga akasimama hapo anaweza kumwambia timu kubwa Simba? Babu Ali. Yanga imesimama hapa, Simba akasimama hapa, timu kubwa nani?
majiant wa Tanzania si Simba na Yanga
Ukisema timu kubwa Tanzania unahitaji Yanga Afrika.
peke yake.
Yeah. Wewe unasemaje ndani kuna mababa wawili?
Kwa akija mgeni kutoka bara lingine Ulaya, timu anaulizia timu kubwa
Yaani hapa sikiliza, hapa Tanzania, yani Ulaya mtu katoka timu kubwa Tanzania nani utahitaji Simba?
Yanga na Simba.
Huwezi ukasema Yanga na Simba, kakwambia timu kubwa nani? Hajakwambia timu kubwa ngapi? Kakuuliza timu kubwa nani? Utahitaji Simba?
Kwa vikombe vingi nahitaji pia nahitaji Yanga.
Babu Ali, shika kamera yetu, Babu Ali mpaka anapagawa kuongea. Anaumia. Anaumia. Babu Ali. Simba kama hawa.
Wakina nane?
Hawa.
Hawa yupi?
Ewa. Binadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa Adamu. Binadamu wa pili alikuwa Hawa. Adamu aliletewa Hawa kuwa chakula chake.
Unataka kusema nini?
Tanzania timu ya kwanza kuanzishwa hapo.
Yanga,
Ya pili Hawa nani?
Simba.
Adamu nani?
Kwa Simba hawa.
Simba Hawa. Simba Hawa, Yanga Adamu. Kwa hiyo popote mtu yote akija kuuliza lazima muulize Adamu kwanza. Maana hata kwenye msiba tukienda, yaani tukienda kwenye msiba kuzika, Simba anapita nyuma kuchambua marage, Yanga anapita mbele kwenda kushona sanda.
Hizi dharau kubwa sana hizi.
Sio dharau Babu Ali. Simba nafasi ya ngapi Tanzania? Ligi iliyoisha.
Ya pili.
Yanga nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Si ndio Adamu wa kwanza, wa pili Hawa. Sasa hivi ligi hapa ilipo anaongoza nani?
Yanga.
Wa pili nani?
Wa pili Simba.
Hawa nani? Adamu nani?
Leo si kuna mechi?
Mechi ataongoza Simba, ukimwona anaongoza Yanga hajacheza. Babu Ali.
Simba akiongoza Yanga anacheza.
Simba akiongoza ligi, Yanga hajacheza. Yanga akicheza Simba hawezi kuongoza ligi.
Mashabiki wa Simba wenyewe wanasema Yanga inashinda shinda kwa sababu inacheza viwanja vizuri vya nani? Vya Dar es Salaam. Tunasubiri wakienda kwenye mashamba kule ya mpunga.
Wataongea wao. Sisi kazi yetu tunatema mzigo. Si ushaelewa? Sisi kucheza kwenye viwanja vizuri kuwafunga hawa sio peke yake, hata Simba tulicheza naye kiwanja kizuri ni Amani akafa. Sasa Simba tutafutie kiwanja chenye mashimo tukacheze na wao kwanza kabla ya wengine.
Mechi unaionaje leo?
Leo mtu na shoga yake, sasa unauliza mechi unaonaje?
Yake nani?
Simba na Coast, mtu na shoga yake. Leo ndio Simba anaenda kushinda goli nyingi. Simba ligi hii tokea ianze hajashinda goli nyingi. Ataenda kushinda leo kwa sababu anacheza na shoga yake.
Hizo ni nadharia ambazo nyie tu mnazichukulia.
Sio nadharia. Babu Ali na 10,000 nataka nikugee kama utanitajia Kichuya Ramadhani. Shiza Ramadhani Kichuya tokea azaliwe kama kai kuifunga Simba hata goli offside na kugea 10,000. Coast leo anacheza 10, Simba anacheza 11.
Coast wacheza 10, Simba 11.
Ya, sio nampanga Shiza Kichuya. Shiza Kichuya wakicheza timu yako ikutana na Simba, yani sasa umepungua. Shiza Kichuya hata kupiga pasi ya mwisho. Kama Simba inashambuliwa mpira na yeye apigi. Ndio maana nikakwambiaje leo anacheza mtu na shoga yake.
Sasa nye
Leo tegemea Simba ligi hii tokea ianze hajashinda goli 3 hata 4. Leo atashinda kwa sababu anacheza na shoga yake.
hapo sina comment hapo.
Utapataje komenti na kati timu yako na niambia ukweli? Nikumbushe mara ya mwisho Coast, nikumbushe Coast kamfunga Simba kwenye ligi lini?
Kwa nini umeng'ang'ania Simba timu yangu? Mimi sijataja timu yangu hapa.
Mimi sina kuuliza maswali Babu Ali. Simba yani Coast mara mwisho kamfunga Simba kwenye ligi lini? Unayo kumbukumbu? Alafu leo mimi nikao niambia ati kuna mechi ya Simba na Coast. Nikaangalie. Si bora nikalale na mke wangu.
Kwa sasa Singida mkiambiwaga nyie na mashabiki wa Simba akisema Singida inahusishwa na Young Africans, mbona mnakuwa wakali? Lakini nyie mnakuhusisha Simba na Coast.
Mimi ukiniambia Singida inahusishwa na Yanga, siwezi kukubali, nina sababu.
Kwa nini?
Na mtu wa Simba alete sababu. Singida wanajenga uwanja wa Airtel. Aliotoa mchango mkubwa kujenga uwanja wa Airtel nani? Si Mo Dewji? Si ndio? Mo Dewji ndo katoa hela nyingi. Unasemaje hapo kuna ushoga Singida na Yanga?
Pale GSM hajahusika.
Hajahusika. Sio huko tu, tutarudi sehemu nyingine. Fatuma Dewji ni dada wa Mo. Singida yupo kama mkurugenzi. Ndugu wa nani? Fatuma Dewji ndo tajiri wa Simba Queens. Sawa? Ndio mkurugenzi wa Singida. Unataka kudanganya Singida na undugu na Yanga? Singida na undugu na Simba. Kwa sababu ndugu wa tajiri yupo ndani ya Singida. Wanataka kudanganya watu waseme ukweli.
Zamani ilikuwa inaonekana kama mnasukumizia na wachezaji hivi.
Singida hakuna mchezaji asopeleka kwa mkopo kwa timu za Tanzania.
NASSORO Azam.
Hata Azamu aliwahi kwenda mmoja. Simkumbuki jina, yupo mmoja aliwahi kwenda Azamu. Sawa? Hao Simba wamepewa wachezaji wengi na Singida. Si ushaelewa? Kwa hiyo kwenye swala la wachezaji wasizungumze, wasimame kwenye ukweli. Singida ni ndugu wa Simba. Kaangalia mechi ya juzi Singida na Simba walivyocheza. Ndio utajua kama mtu na shoga yake.
Mimi bwana nikushukuru sana wana kwa timu yako NASSORO, masimango mengi, ila mimi sio shabiki wa Simba. Sije watazamaji wangu wakafikiria huyu bwana huyu Simba.
Asante. Mimi nashukuru sana watazamaji. Sikilizeni vizuri. Sikilizeni vizuri interview. Mtajua mtangazaji upo upande gani. Ila nitasoma comment. Sikusomagi comment, ila leo nitasoma comment kuwatizama watazamaji wamekukubali wewe Simba au wamekataa.
Bwana huyo ni NASSORO, tumezungumza mambo mengi sana. Umesikia mengi sana utani wangu mimi na NASSORO. Weka neno utani. Achana na stori zake ya kutuambia kuzungumza kama mimi direct ni shabiki wa Simba. Mimi bwana, mimi napenda mpira. Timu yote inafanya vizuri wanaisupport kwa upande wangu. Pointi ya msingi wa subscribe YouTube channel yetu, lakini maoni yetu yaweke hapo chini. Sisi tutakuwa tunayasoma mdogo mdogo, kipi cha kuboresha, lakini kipi ambacho tunaweza kukizungumza, vitu vingi ambavyo unavyopenda kusikia ni vipi. Itakuwa vizuri sana. Mimi naitwa Abu Ali, karibu sana J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana. Saa 2 asubuhi tuko wazi mpaka saa 4 usiku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, tupo Mikwambe Mali Asili, tupo pale pia Tuangoma kwa Sako na Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Mitindo yote ya nywele, ile mitindo classic kabisa, mitindo ya kiasili yote inanyolewa pale J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza, lakini pia kuna saluni ya kike pale, wale wadada wote ambao wanapenda kuonekana vizuri kwenye mionekano ya kuchezao, wanaopenda kuonekana vizuri kichwani, kuna mitindo ya kisasa, mitindo ya kiasili pia, na wanapamba maharusi. Tembelea Instagram page yao kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.